Is the script right for a certain play, Echoes of War, that was controversially dropped actually.
Hii Echoes of War yenye Butere Girls walikuwa wanataka kuperform iko na nini, eh? Tunatamani kusikia hiyo Echoes of War iko na nini tamu. Unajua sometimes we have to be realistic. Hiyo kitu iko na nini, eh? Enye wanablokiwa kwenda kuperform, eh? Hii Echoes of War iko na nini? Iko na nini? Si watupe tu utamu wake hata kidogo, tujue Echoes of War ya Butere Girls iko na content gani ndani, ndio tujue. We are eagerly waiting for that Echoes of War to be released. We Echoes of War by Butere Girls, lazima tusikie iko na nini, eh? Watoto kuzuiliwa kwa barabara wasiende kuperform. Manze, hiyo kitu iko na kitu tamu, lazima tuisikie, lazima.
Kwa heshima kubwa ningeweza kuuliza management ya Butere Girls, mulete hii Echoes of War pale Nyayo Stadium. Kujeni mulipishe 1000 na Wakenya tutafurika pale kujionea hii mchezo. Kwa sababu ukiona kitu inapigwa hivi na serikali inamaanisha hiyo kitu ni ya ukweli. Na did you know that kama hii Butere Girls ingeshinda kwa hii drama festival, wangefosiwa kuenda kuperform State House, na President William Ruto hawezi vumilia kujionea hii mchezo. So nyinyi pangeni mpango hivyo, iteni Wakenya wajionee live Nyayo Stadium, and I promise you, hii ndio itakuwa ngemi yetu. Tutafurika pale na tutajaza uga wa Nyayo Stadium.
Ndio hiyo, pum papa, hey, wamefikiwa. Butere Girls imefikiwa sasa. Yaani badala ya chapati wamelishwa matear gas. Wakapigwa tear gas. Lakini twende polepole, twende taratibu watu wangu, eh? Wacha tukae tujitengeneze kwa haka kachai enye serikali imeamua kutupatia. Na nataka tushirikiane nawe kwa comment section, aste unyo pole pole. Tujue hapa iko namna gani. So gava imejitoa imesema haihusiki kwa hiyo maneno. Gava imeruka imesema haijahusika kwa story ya Butere Girls venye wasichana wamepigwa matear gas. Serikali imejitoa kabisa. Na utashindwa sasa kama serikali ikutumana, serikali ikutuma mtu aende apige wasichana, apige matear gas, haikutuma watu washike Cleophas Malala. Nani alitumana? Nani alitumana? Na ukumbuke si the first time nini kadrama yenye ama script yenye Cleophas Malala ameandika kufanyiwa hivyo. Kuna wakati 2013 Aliandika akitaka kuperform tena ikakuwa hivyo, wakamwattack, wakamshika, wakaitupilia mbali, ikakanzoliwa. Sasa wasichana wamepigwa na tear gas. Wameingia tu kwa uwanja, wakaimba wimbo ya taifa wenye walikuwa wachache na wakatoka kwa stage. No performing. No performing. Na serikali imejitoa imesema haihusiki kwa kitu kama hiyo. Haihusiki. Na unasikia hii nini, hata si ati ilikuwa inaongelea nani sana, ile direct inaongelea President Ruto. Ilikuwa ni ile kama unajua sasa hii mambo ya drama huwa wana exchange something, wanaileta education fulani, wanaileta kama drama. Sasa jamaa venye alisikia kale kangoma kana trend pale pale, watu wanakariri mashairi, Ile ya barabara itoke Lwak iende sijui wapi, iende wapi. Akasema ni hii inaenda kufanyiwa hapo na itaenda viral. Ndio maana wakavamiwa namna hiyo. Saizi tumesikia sijui atu kitu kama watoto ngapi. Wamesema watoto 15 hawajulikani wa yuko, sijui umali wako, sijui ameadoptiwa, sijui amefanya nini. Lakini watu wangu, hebu tukuje hapa sasa. Wewe utakubaliana na hii story yenye gava inasema haihusiki? Wewe unakubaliana na hiyo story ama unaona ni nani mhusika mkuu? Na tunahitaji sasa hii tuseme Butere Girls, Wanahitaji kupata justice ama ni hao wamefanya makosa kuongelea serikali?
Juu ndo kitu watu wengi sasa ndo maswali wanajiuliza, wanasema hawa watoto wamekuwa misleadiwa juu tumesikia Murkomen akirudisha kidole kwa nani? Kwa huyu jamaa, kwa Najib, akisema huyu jamaa anatumia watoto ku send information ya kuattack the government. Ati hiyo information anatumia watoto kwa utunzi wa mashairi, anafanya hiyo drama ikuwe ni kama wana take, yani ni message yake ameshindwa kuipitisha direct, sasa anatumia watoto kupitisha ifikie nani? Mr. Kasongo. Lakini kitu yeye mwenyewe ameruka akasema hapana, yeye ni script writer. Yeye ni nini? Script writer. Na even huyu jamaa huyu mkubwa wa elimu amemruka amesema, unajua huyu jamaa huyu Cleopas yeye si mwalimu kwa hiyo shule ya Butere. Yeye si leader yoyote. Sasa wanashindwa ilikuwaje akaingia ndani kukua kwa yeye ndo kama trainee, yeye ndo kama alikuwa na train hao watoto. But somehow imekuwa kitu mbaya, imekuwa picha mbaya sana, picha mbaya sana. Na by the way, kumbe in fact polisi wetu hawajai learn a lesson. Hawajai learn a lesson yoyote. They still bado wana attack media, bado wanazuia media ile freedom ya kupeperusha habari. Uliona venye waliatakiwa jana na matear gas na manini. So walikuwa wanajaribu kuhide information isifikie Wakenya chenye inaendelea. Kwani Kenya yetu tutaka hivi hadi lini? Enye ati polisi tu sijui anakuanga sometime wako sijui ni masomo yao ndo iko chini ama inakuanga shida ni nini? Juu unapata polisi ana attack media, mtu ana silaha unampiga tear gas na mnapiga marisasi. Media ije ku attack, wanafunzi waje attack, lakini unapata hawa watu ndio wameanzisha vurugu kufanya nini? Ku attack the media guys. Huh? Sasa hizi gava imejitoa kabisa, imesema haihusiki. Sasa swali ni nani anahusika? Kwani hao maserikali, hao maaskari walivamia hao wanafunzi wanatoka nchi gani kama si wa Kenya? Wanatoka nchi gani na walitumwa na nani kama wahusiki? Walikuwa wanajua aje hii story inaenda ku happen ndio wakafika hapo before. Anyway guys, wacha nisiseme mengi, maybe Subaru Boys wananiwatch, si ndio? Enda hapo kwa comment section, angusha hapo maoni yako, tukisonga nayo watu wangu, na usisahau kusubscribe kama hujasubscribe ndani ya Biggy TV hapo hivyo. Be a member, join a member, na itakuwa poa tu sana manze. Tupa like yako hivyo, kumbuka kulike, kumbuka kushare na kumbuka kusubscribe. Asanteni sana. See you.